Ngoja nisome ya kwangu alafu tutasoma na ya kwenu. Tahqiqu tawajjuhi lillahi ta'ala, miongoni mwa malengo ya surati al-Fatiha kuhakikisha kumwelekea Allah tabaraka wa taala bikamali al-ubudiyyati lahu wahdahu, kwa ukamilifu wa kumwabudu yeye peke yake, kwa kuhakikisha anaabudiwa yeye Allah peke yake. Haya ndiyo malengo ya nini? Ya Suratul Fatiha, kuhakikisha anaelekewa Allah, kwamba watu wanamwelekea Allah peke yake kwa kuwa wakamilifu katika swala la kumwabudu Allah peke yake, kwamba watu wanamwelekea Allah vipi? Kwa kuwa wakamilifu katika swala la kumwabudu, wahakikishe hakuna wanayemwelekea katika ibada zao zaidi ya Allah tabaraka wa taala. Hayo ni katika malengo ya nini? Ya Suratul Fatiha. Vile vile katika malengo ndio hiyo iliyotajwa hapa. Hiyo inasemaje?
تحقيق العبودية الخالصة لله تعالى.
Tahqiqul ubudiyyati alkhalisati lillahi ta'ala, ndio yale yale, ni kuhakikisha ibada iliyotakasika ni kwa ajili yake Allah mtukufu, kuhakikisha unamtakasa Allah tabaraka wa taala katika ibada. Hayo ni katika malengo ya sura hii, kuhakikisha waja wanamwabudu Allah peke yake na wanatakasa ibada zao kwa Allah tabaraka wa taala. Hayo ni katika malengo ya kuteremsha Suratul Fatiha. At-tafsiru, tunaingia sasa katika tafsiri. Sumiyat Suratul Fatiha, iliitwa Suratul Fatiha kwa jina hili liftitahi kitabillahi biha, kwa sababu ya kufunguliwa kitabu cha Allah kwa sura hii. Imeitwa Suratul Fatiha kwa sababu ya kufunguliwa kitabu cha Allah kwa sura hii. Mmenielewa ikhwan? Kutokana na hii tafsiri ilipo, inatakiwa watu wawe na daftari pembeni, daftari maalum kwa ajili ya tafsiri. Zile faida unaziandika. Kwa nini imeitwa Suratul Fatiha? Liftitahi kitabillahi biha, kwa sababu ya kufunguliwa kitabu cha Allah kwa sura hiyo, kwa sababu Suratul Fatiha ndio sura ya kwanza katika Qur'ani. Ina maana, na ndio maana ikaitwa Fatihatul Kitab, ndio sura iliyofungua kitabu. Umenielewa? Ndio sura iliyofungua nini? Qur'an. Watusamma Ummul Qur'an, vile vile hii sura huitwa Ummul Qur'ani. Sura hii inaitwa Ummul Qur'an. Fahimu ikhwan? Sura hii inaitwa Ummul Qur'an. Kwa nini? Lishtimaliha ala mawdu'atihi, kwa sababu ya kukusanya kwake maudhui za Qur'ani. Ummul Qur'an ndio kiongozi wa Qur'ani. Fahimu ya ikhwan? Ndio mama wa Qur'ani.
Suratul Fatiha. Kwa nini imeitwa Ummul Qur'an? Kwa sababu imekusanya maudhui zake zote. Maudhui za Qur'ani zote zinapatikana ndani ya Suratul Fatiha. Qur'ani yote imekusanya maudhui kadhaa. Sasa hizo maudhui zote zimekusanyika ndani ya Suratul Fatiha. Mmenielewa ikhwan? Kwa hiyo ndio maana ikaitwaje Ummul Qur'an. Kwa hiyo faida nyingine ni kwamba Suratul Fatiha tumepata majina mangapi? Mawili. Inaitwa Suratul Fatiha, vile vile inaitwaje? Ummul Qur'an. Kwa nini inaitwa Ummul Qur'an? Lishtimaliha ala mawdhu'atihi, kwa sababu ya kukusanyika kwake katika maudhui zake. Imekusanya kwa sababu ya kukusanya kwake maudhui za Qur'an, kwa sababu ya kuenea kwamba hii Suratul Fatiha imeenea katika maudhui zote za Qur'ani. Miongoni mwa maudhui hizo za Qur'ani, min tauhidillah, tauhidi ya Allah. Katika maudhui za Qur'ani ni tauhidi, ni kukariri tauhidi, haki ya Allah tabaraka wa taala. Tauhidi inapatikana pia ndani ya Suratul Fatiha. Fahimtum ya ikhwan? Wa ibadatin, vile vile ibada. Miongoni mwa maudhui za Qur'ani ni ibada, kuzungumza ibada na kutaja ibada ya Allah tabaraka wa taala. Na Suratul Fatiha pia imekusanya, imezungumzia ibada. Wa isharatin ila qasasin wa ghairi dhalik, na vile vile katika maudhui za Qur'ani ni kuashiria katika baadhi ya visa ambavyo vilithibiti kwa mitume wa Allah tabaraka wa taala, na visa vimetajwa kwa uchache sana ndani ya Qur'ani, na sehemu ya visa katika Qur'ani ni ndogo sana. Kwa hiyo hata Suratul Fatiha pia imeashiria visa hivyo, wa ghairi dhalika, na mengineyo. Kwa hiyo katika maudhui za Qur'ani ambazo zimetajwa katika Suratul Fatiha, wa hiya a'zamu suratin fil Qur'an, na hiyo Suratul Fatiha ni sura kubwa mno zaidi katika sura katika Qur'an. Ni sura kubwa, ni sura tukufu sana katika sura za nini? Za Qur'an. Zimekuja hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zikionyesha nafasi ya sura hii. Fahimu ikhwan? Kwa hiyo ni juu yetu kutafuta hizo hadithi ambazo zimekuja kutaja ubora wa Suratul Fatiha. Wa hiya sab'ul mathani, vile vile katika majina yake inaitwa as-sab'ul mathani. As-sab'u al-mathani ni nini? Mtajua huko mbele, na ndio maana yeye hapa pia hajawekea mazungumzo mengine. Walaqad atainaka sab'an min al-mathani. Fahimtum ya ikhwan? Tutakuja kujua huko katika tafsiri ya Suratul Hijr. Kwa miongoni mwa majina ya Suratul Fatiha inaitwa nini kwa As-sab'ul mathani. Umesikia wewe? As-sab'u al-mathani. Kwa hiyo tumepata majina matatu ya Suratul Fatiha. Suratul Fatiha vile vile inaitwa Ummul Quran, vile vile inaitwa Sab'ul Mathani. Fahimtum ya ikhwan? Fatihatul Kitabi, Ummul Qur'ani, as-sab'ul mathani.
Kisha anaingia ndani ya tafsiri, anaanza kutafsiri hizi ayati. Na tulisema kwamba na tafsiri hatafsiri neno moja moja, bali anatafsiri maana kwa ujumla. Kuna baadhi ya tafsiri za Qur'an wakuta tafsiri neno kwa neno, kama tafsiri al-Jalalain, fahimtum ya ikhwan, ya al-Mahalli na as-Suyuti. Kwa hiyo kama sijasahau jina la, kwa hiyo zile tafsiri unakuta na tafsiri neno kwa neno, ama hapa pametafsiriwa aya nzima kwa ujumla. Fahimtum ya ikhwan.